Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba uongozi wa Yanga unaendelea kuimarisha klabu yao nje na ndani, lakini pia ukiangalia wanazidi kukuza soka lao, yani wanataka watangaze soka lao ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Nitaomba ufahamu jambo gani kubwa ambalo wamelifanya siku ya jana na ni yapi ambayo yameibuka mara baada ya jambo hilo. Nitaomba nikusomee kupitia ukurasa wa Instagram kipi ambacho aliposti na kipi ambacho kiliendelea mara baada ya siku ya jana na leo imekuwaje, na comments za wadau na baadhi ya watu wanazungumziaje kuhusiana na jambo hilo. Waliposti picha mbalimbali wakionyesha viongozi wa nchi tofauti tofauti ambao wamekuja kuzungumza nao masuala ya kisoka na jinsi gani wanaweza wakakuza soka la Tanzania lakini pia kupitia michezo na mambo mengine kadha wa kadha. Nitaomba nisome posti nyingine ambayo imeandikwa hapa chini. Wanasema hivi: viongozi, wafadhili na wadhamini wa hisani ya klabu ya Yanga leo walipata wasaa wa kukutana na Siyabulela Laliane na Walter Steenbok kutoka South Africa na Rudolfs kutoka Latvia na Andrew kutoka Uganda kujadili masuala mbalimbali kuhusu soka la bara la Afrika na uwekezaji endelevu kwenye vipaji vya soka hususan kwenye klabu yetu. Hashtag daima mbele nyuma mwiko, hashtag timu ya wananchi. Ni kwamba jana kulikuwa kuna mijadala mizito kuhusiana na kukuza soka la bara la Afrika. Yanga Sports Club wanaendelea kukutana na wataalamu mbalimbali ili waweze kukuza soka lao ndani na nje ya Tanzania. Mara baada ya posti hiyo, chini tumekutana na baadhi ya comments. Comment ya kwanza ni huyu anaitwa David Ferishan ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Yeye anasema hivi: hii sio sawa, hapa viongozi mmeteleza, kwani msingesubiri kwanza rais wetu azikwe halafu mambo kama haya yangeendelea? Ina maana mpaka mnakaa kwenye vikao nyie msiba hawahusu? Da, hapa hapana kwa kweli. Anawalaumu viongozi wa Yanga kwa nini wamefanya jambo lile siku ya jana wakati bado John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano Tanzania, ambaye amefariki tarehe 17 mwezi huu mwaka huu 2021, amefariki bado hajazikwa, alafu wao wanaendelea na mijadala na mambo kama hayo. Lakini pia niseme kwamba shabiki ndakindaki wa Yanga anayefahamika kwa jina la Esau Yanga Official akaamua amjibu David Ferishan kwa kusema hivi: alafu kuna watu lazima wafanye kazi ndio wapate chakula, hivyo hivyo makampuni yatafanya kazi ili kutoa posho kwa waajiriwa, na ndiyo maana viongozi wamepanga siku maalum ya kuaga. Wewe kijana uwe unafikiria unachoandika. Yanga Sports Club bingwa anasema sawa. Agi Uchebe anasema hivi: tuna msiba, nyie mnawaza upumbavu na amjui lolote, acheni ujinga utopolo. Lam Platnumz anasema hivi: wekeni mambo sawa, kila game tupige mtu 5-0. Huku pia Hamis 4118 anasema hivi: hii ndo revenue anayoleta Senzo. Erisha Mwakingwe Yanga anasema hivi: daima mbele nyuma mwiko. Anaweka emoji ya kopa hapa ni ya kijani na njano. Huku pia Ivon na Manka anasema hivi: huyu aliyesimama na jezi pembeni ni Sapodinho. Lama Mwakimba anasema hivi: hizi ndio picha zenye tija, zinaelezea uhalisia wa nini kinatakiwa, sio unapiga picha na CR7 akimaanisha Cristiano Ronaldo, na kwamba alafu akaendelea tena kwa kusema hivi: ili mradi tu kuuza sura alafu unasifia kukua kwa timu yenu. Maige 647 anasema hivi: utopolo acheni ujinga, tupo msibani. Je, unazungumziaje posti hiyo lakini pia na kile kinachoendelea ndani ya Yanga? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment ama comment section. See you next. Bye.